Mizengopinda ametoa kauli hiyo mara baada ya kufanya ziara katika wilaya kadhaa za mkoa huu wa Lindi, ambapo leo alikuwa hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi kwa ajili ya kufanya ziara ya kuzungumza na vijana kutoka maeneo mbalimbali. Kubwa zaidi, Mizengopinda ni mlezi pia wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Lindi. Anawasisitiza vijana kuhakikisha wanatumia fursa ya uwepo wa BBT ili kujikwamua kiuchumi, na amesema mkoa wa Lindi ni maarufu kwa kilimo cha ufuta na korosho, hivyo watahakikisha wanawainua vijana kiuchumi kupitia sekta hii ya kilimo.
Vijana, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuja na jambo kubwa na zuri sana. Bahati nzuri ninyi wenyewe mmenifundisha. Nasema linaitwa BBT, Building Better Tomorrow.
Better tomorrow.
Tumeitafsiri kwamba mpango huu ni mpango wa kusaidia kuijenga kesho iliyo bora kuliko leo. Ndio tafsiri yake. Na katika mawazo yake anataka asimamie sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji, ili vijana wawe ndio kundi kubwa ambalo linatakiwa sasa lisimamie sekta hizo, pamoja sasa na shughuli za biashara zinazoendana na mazao mbalimbali na viwanda ambavyo vinatokana na uchakataji wa rasilimali ambazo zinazalishwa na wananchi. Sasa bahati nzuri mimi ndio mwenyekiti wa baraza hilo la ushauri la rais kwenye masuala hayo yote. Kwa hiyo tutajitahidi sana, na nitakuja Lindi mara nyingi, nimeshajua mambo yenu yalivyo hapa. Korosho naambiwa zinakubali, ufuta nimeambiwa unakubali, nikaambiwa na nini? Mbaazi, tena mbaazi kiboko nazo mnalima.
sana,
Sisi tunataka vijana kusema kweli wang'are, na mama amedhamiria wang'are.
Baadhi ya vijana niliyozungumza nao wamesema wako tayari kuchangamkia fursa ili kuhakikisha wanajikwamua kiuchumi, lakini zaidi wakisisitiza serikali kutekeleza ahadi zake ambazo wamezitoa. Muhammad Nyaulingo, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.